We give you honor, you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. We give you, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. This morning we give you all the glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. Oh, you are worthy. Oh, you are wonderful. You are worthy. Hosanna, Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah. Hosanna, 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 Hosanna. Tumwimbie, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah. Hosanna, Hosanna. Tumwimbie, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah. Hallelujah. We lift you up. We lift you up. We lift you up. We lift you up. Father, we thank you. We worship your name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. This is not just a service. We are here, Lord, minister to us. Touch everybody. Touch every soul. Oh, minister to my life, Lord, this morning. We give you all the glory. We give you all the honor, Lord. May you move in this place as never before. In the mighty name of Jesus. You can just raise your hand. Just tell God, thank you. Thank you, Holy Spirit.
Asante Jesus.
Thank you, mighty God.
Father, we worship you.
There is none like you, Lord.
Tunakupenda Mfalme.
You are worthy to be praised.
Asante Mfalme.
We need you more than yesterday, Lord.
Sifa na utukufu ni zako.
Thank you, Jesus.
Tunakupenda Mfalme, tunakuinua.
Holy Spirit, move in this place.
Sifa zote ni zako. Father, we worship you.
Shalabadabas.
Asante kwa nafasi hii. Asante kwa kutupea kibali ya siku ya leo.
Oh my God.
Asante kwa kutuinua.
We worship you.
Asante kwa kutupa nguvu.
Bless you.
Asante kwa kutufanya jinsi tulivyo.
You are the most high God.
Katika jina la Yesu
Thank you, Father.
Thank you, Jesus.
Asante Mfalme.
We worship you, Lord.
Moyo wangu hauwezi kukusifu ila sifa zangu hizi Bwana moyo wangu hey! Amefanya. Oh, hallelujah. Amefanya. My God and my Father. Atatenda. Huyu Yesu. We thank you, Lord. We bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Touch our soul. Touch our spirit. We thank you, Lord. Touch my body. Touch my soul. Touch my spirit. And make me this morning, Lord. Touch my body. Touch my soul. Touch my spirit and make me. Once again, Lord, touch my body. Touch my body. Touch my soul. Touch my soul. Touch my soul. And worship you, Lord. Father, we thank you. We bless your name. Why don't we clap for Jesus? Hallelujah. We can make shout hallelujah. Yes, Lord.
Hallelujah.
Glory to God. Amen. We thank God. Amen and amen. Wow, tulikuwa na topic ambayo tulikuwa tunaongea juu yake. There was a topic that we were been handling, how to sharpen your spiritual gift. Number 6 or number 1 for today, if you are a newcomer, the book of Timothy, chapter 4, verse 14 to 15. The book of Timothy, chapter 4, 1 Timothy First Timothy chapter 4, verse 14 to 15. Are you there, Providence? Hallelujah. We thank God. Hallelujah. We thank you, Jesus. Brian, welcome. The Bible says, neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy, with the laying on of the hand of the presbyterian. Hallelujah. Hallelujah. Number one for today, how to sharpen your spiritual gift by practicing the gift. Tunaweza kukuwekea mkono kama vile Timothy aliwekewa. Anaambiwa, neglect not. Let not the gift that it was laid on you through prophecy be dormant. Activate the gift. Practice the gift. If you have the gift of a prophet, practice it. Prophesy.
Amen.
You know, practice make perfect. So kama kuna gift ya uimbaji ndani yako, hapana kaa kama mimi. Hakikisha umefanyisha mazoezi.
Amen.
Unasikia mtu mwingine pale?
Yes.
Ninaongea na mtu hapo.
Oh yes.
Practice the gift. Pana finya kipawa ati sitaki nionekane. Sasa ni ya nini iliwekwa ndani yako? We practice the gift. Any opportunity ambayo inakuwa ushered to your life, make it a platform. Hallelujah.
Amen.
Practice the gift. Kama una gift ya uponyaji, ukiona mgonjwa ombea, ombea wagonjwa mara kwa mara.
Amen.
I remember tuliombewa juu ya gift ya healing, na wakati yote mimi nilikuwa naombea mgonjwa ndiye anagonjeka zaidi. Kama alikuwa ni kidogo nasikia baada ya hapo mchungaji alipelekwa wote. So inafanya unaomba zaidi. Halafu sasa gift inaanza kukua, inaanza kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Verse 15, let's move further, the same chapter. Hallelujah. Verse 15.
Amen.
It says, meditate upon this thing, give thyself wholly to them, that thy profiting may appear to all.
Amen.
Fanya mazoezi. Fanya mazoezi ya hiyo kipawa. So tunasema kwamba spiritual gift develop through faithful use. Spiritual gift develop through faithful use. Huwa inakuwa kwa yule mtu ambaye ni mwaminifu. Halo? Na Roho wa Mungu akijua wewe sio mwaminifu, pengine wewe you are a seer, eh? Unajua there is a prophet and a seer.
Oh, yes.
Eh? Pengine you have the gift of seeing things na unakosa kupeleka message. Anaachana na wewe. Anatafuta mtu ambaye ana ujasiri. Hallelujah.
Amen.
Develop your gift. Practice your spiritual gift. Usilazimishwe, ifanyie kazi. I enjoy preaching. Hata uniite saa ngapi nitahubiri tu. Nitahubiri tu. Tena nitahubiri na point. Hata unipeleke crusade, nitasema point ya kwanza, kumcha Bwana ni mwanzo ya hekima.
Amen.
Lazima nihubiri hiyo. Jambo la pili, unahubiri, point itatoka tu pale. Lazima point itoke. Practice your gift.
Amen.
Nilidesire sana to be a teacher of the word. I desire it. Na nikai practice, nikai practice, nikai practice.
Amen.
Mpaka imekuwa.
Hallelujah.
Practice the gift.
Sema, I will practice my gift.
I will practice my gift.
Sasa the biggest thing, do you know your gift? Kama wewe ni mwombezi, pray, pray. Kuna one of the prophetess anaitwa Anna in the New Testament. She was a widow for 70 years. She was with the husband for 7 years. Then Bwana akakufa. She devoted herself in the house of prayer, interceding until she became a prophetess.
Oh yes.
Develop the gift. Oh, sitaki mambo mengi. Hii kingdom inataka watu wa maneno mengi.
Amen.
Hii kingdom inataka watu wajasiri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 2 or number 7. Receive a godly mentorship. Receive a godly mentorship. A mature leader help refine your gift and character. A mature leader or a mature mentor helps and refine the gift and character. Ukikaa chini ya mtu ambayo amekomaa kwa vitu ya Mungu, atakusaidia tabia yako na kuifanya hiyo kipawa ikuwe ya maana sana. Sema amen. 2 Timothy chapter 2 verse 2. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Hallelujah. So you need to sit under a godly mentor. A godly mentor. Usikae kwa mtu ambaye ataua kipawa yako.
Oh yes.
Na naongea na watu wa Facebook hawa na wa YouTube kwamba usikae chini ya mtu ambaye yeye ni firefighter, yeye ni zimamoto.
Yes. Yes.
Yaani yeye ana behave kama lion. Ni rhino. Rhino ikiona moto lazima izime. Lazima ukae kwa mtu ambaye ana sharpen your character and your gift. Anakupatia nafasi.
Yes.
Ukiona anakupatia nafasi, pastor, maximize it. Use it well. Aribungu nikuje nitengeneze. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jana tulikuwa na mzee mmoja ananiuliza ama nimekosea. Nikamwambia sijaona. Nikijiona mimi sina uoga kuambia mzee umekosea.
Yes.
Sinaga aibu. Hatunajua sasa huyu sijui. I will rebuke you. I will make you well. Sema amen.
Amen.
Inasema nini? And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach other also.
Amen.
Is a mentor.
Yes.
The thing that you have heard me. Yani inamaanisha hivi Brian. Yani ile mambo nimekuwa nikufundisha, rudia.
Amen.
Ubiri kama sasa ndio wewe umeunda hiyo sermon.
Oh yes.
Nataka kuongea juu ya how to sharpen your spiritual gift. Rudia hizo vitu mpaka hata wewe mwenyewe kuingia.
Amen.
Copy and paste.
Hallelujah.
Copy and practice.
Amen.
By the way, copy ni venye tu shule walikuwa wanasema copy ni mbaya, but copy is the best way. Kwa hii dunia ukitaka kufaulu kwa maisha, you copy.
Yes.
Don't invent, copy. Una copy na unafanya hivi, then you modify.
Hallelujah.
Ah, hallelujah.
Amen.
Sisi ndio wale wanafunzi ambaye tulikuwa tuna copy mpaka jina ya mtu. Una copy mpaka jina mtu, mpaka mwalimu anauliza, are you Andrew? Anasema, Simon, are you Andrew nowadays? Because nimekopi kila kitu. I was a good coper. Hallelujah.
Amen.
Sasa Mungu akanisaidia.
Sema amen.
Amen.
Receive the grace in the name of Jesus.
I receive it.
You need somebody who can usher you, who can mentor you, who can mold you.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory a Dios.
Amen.
Yaani hiyo ni ki Brazil. Utukufu kwa Yesu. Namba ngapi? Hallelujah.
8.
Number 8. Philippians chapter 2 verse 3. Philippians chapter 2 verse 3. Oh my God. Providence, you are doing good. You are doing good. I love that, man. Yes, you are doing good. Hatutateseka hii dunia. Amen. Oh, there is a mentor. Oh, inasema nini? Philippians 2:3. Let nothing be done through strife or what?
Vain
glory. But in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves. Unapata nini hiyo? Stay humble. Don't compete. Don't strive.
Yes.
Let there be order in everything that we do, that we minister. Wacha watu wasione kwamba tunavurutana.
Oh, yes.
Hiyo inaonyesha maturity. Humility protects your gift from pride. Wakati Mungu anapotumia mtu ni rahisi sana akuwe na kiburi. Ni rahisi sana. So jichunge how to sharpen your gift. Stay humble. Stay humble. Mzee mmoja wa kanisa akatuambia siku ingine, mahali tulikuwa, akasema kwamba unajua pastor, sisi ni wazee wa kanisa na nyinyi ni mapasta, wacha mafuta iheshimiane. Stay humble. Ati hii mafuta ya mzee wa kanisa, unajua ni mafuta tu, wacha iheshimiane. Hapana, kuna mafuta ambaye iko juu ya hiyo ingine.
Amen.
Stay humble.
Oh, yes.
God uplift the meek and he give grace to the humble.
Amen.
From the beginning, Mungu amekuwa akitembea na watu ambaye they are humble, they are meek. From Moses, wow, God has been using people ambaye wamekuwa ni kama they are not people. Unakuja kwa kina David, unakuja kwa kina Daniel, inateremka hivyo. Mungu amekuwa akitumia vyombo ambavyo vimebondeka. Haleluya.
Amen.
Na mimi ninaomba kwamba Mungu akusaidie wakati Mungu anakuneemisha katika mambo ya kiroho. My God, endelea kwenda chini.
Oh, yes.
The way to go up, it is to go down.
Amen.
Hallelujah. It costs nothing to humble, but it gives, there is a reward for a humble person.
Amen. Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kusema, wacha kutuambia tu unajua mimi ni humble. No, tutajua kwa matunda. Tunajua mimi nakuwaga mnyenyekevu. Oh my God. Wewe ni mpole, wewe si mnyenyekevu. Kuna tofauti ya upole na unyenyekevu.
Yes.
Yaani upole ni ukimya, lakini bado unaweza kuwa mpole hivyo na wewe ni mtukutu. Una kiburi mingi sana. So njia ya kwenda juu ni katika unyenyekevu, katika mamlaka. Sema amen.
Amen.
Receive the grace. May the Lord sharpen your gift as you humble.
Amen.
May the Lord increase more anointing in your life as you go down.
Amen. I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukiwa Bible school many, many, many years, tuliambiwa kwamba mnaenda mmemaliza, lakini ujue hiyo madhabahu sio yenu, ni ya wenyewe. Kaa chini, hata usijiite pastor, but fanya kazi ya upasta. Hallelujah.
Amen.
So tulikuwa na mzee wa kanisa mmoja msumbufu sana.
So tukatoka Bible school, we were boys. Akatuambia, msifikirie mtahubiri kwa hii kanisa. Kwanza alituambia tukienda Bible school, msifikiri mtakuja kunihubiria. So tukitoka Bible school tukakuja, but mwalimu alituambia kuna platform ya kuhubiri nje ya kanisa. Don't introduce yourself as a pastor. Jiintroduce kama mtumishi wa Mungu. Hiyo title watu wengi hawapendi. Eh? So tukaweka ka open air Friday, Saturday na Sunday. Saturday kulikuwa na kipofu kwa hiyo open air. Unajua Friday nilijishasha sana. Nikasema kesho mlete kipofu. Kumbe kuna mtu wa kipofu hapo kwa hiyo ni. Mlete kipofu hapa. Kesho kuna mambo itafanyika. Hata kama mtu amekufa mlete, tutafufua. Oh my God. Wakati namaliza kuombea wenye wameokoka, mmoja akasema, ulisema tulete kipofu ndio huyu. Jehovah God. Nikamwambia nilikuwa nimesahau. Na niliona tu alikuwa na miti ya kipofu. Akaletwa. Alipoletwa nikasema katika jina la Yesu, Yesu ambaye ninamhubiri, I release the anointing. I declare to the eyes, be open now in the name of Jesus. Nikasikia maombi imekatishwa kwa maana alitupa mkono akasema, ninaona basi. Sasa hapo ndio nikakatalia hapo. That is the power of God. That is jamaa akaona. Jamaa akaona. So Sunday sasa si ni Friday. Sunday watu 18 wakaingia kanisa. Wanasimama, Bwana asifiwe. Nililetwa na mtumishi wa Mungu. Nilikuwa naitwa bishop. Nililetwa na bishop wetu. Bishop yangu ako hapa. Na unajua kuna bishop kwa hiyo kanisa. Nilimletwa na bishop yangu, alihubiri siku mbili na hata leo atahubiri. Bishop simama. Nasimamisha. Akaongea. Yule kipofu akasimama. Akasema bishop aliniombea. Na nikaona. Na unajua mzee wa kanisa amesema, kwanza tulikuwa tunakaa huko nyuma. Mzee wa kanisa anasema usijaribu kujiita. Na tuliambiwa kule Bible school. So akasema huyu ndio bishop yangu. So baada ya ibada tukaenda tukahubiri. Lakini baada ya kumaliza kuhubiri kukaitwa emergency meeting ya leaders wa church. Mkutano ikapangwa kwa bishop. Na sasa sisi tulikuwa ndio agenda of the night. Hawa vijana wanajiita bishop watatumaliza. So bishop akauliza, walijiita ama waliitwa? Akasema si unaona watu 18 wakienda hivyo next week walete 18, wewe bishop utakuwa wapi? Akasema na tuliwapeleka Bible school kufanya nini? Tukaulizwa mlijiita bishop? Akasema sisi ni watumishi. Ni watu huwa wanapeana jina kwa sababu ya kazi. Haleluya. So tukaokoka, lakini ilikuwa kesi mrefu, lakini kipofu hata hivyo alitusaidia kuconfirm there is a gift of God.
Amen.
Yule mzee miaka ikaenda akagonjeka mguu. Wakaangalia, wakaangalia, wakatibu. Wakasema hii ugonjwa yenye ako naye ni ya wamama. Hii ugonjwa haikuangi kwa wanaume. Sijui ni ugonjwa gani hiyo pastor. Sasa wakasema hii ni ya mama. Do you know, ilibidi sasa yule mwenye ambaye, oh my God, mwenye wataki aitwe bishop. Of course hata siko bishop, but mimi ndio nilimwombea. Nikanenea miguu, rudi pamoja, rudi pamoja, hii maji itoke katika jina la Yesu. Monday alikuwa anaenda kwa hoteli kufanya kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sharpen your gift.
Amen.
Hallelujah. Stay humble. My God, God huwa anainua wanyenyekevu. Nimeona Mungu akinitetea kwa sababu ya unyenyekevu.
Amen.
Number 9, my God. Number 9, ama namba ngapi? Number 4 for today. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 2. We are speaking about how to sharpen your spiritual gift. How to sharpen your spiritual gift. Hallelujah. Amen. Na usikae bila gift, spiritual gift. Wacha tukuombee. We release, then you practice. Sunday nilikuwa ninawaombea, but you need to practice. There is something inside you. Usiseme hizi vitu ni ya mapasta. Hapana, hapana. Mradi ya wako, you are the pastor.
Amen.
Minister it.
Oh, yes.
Wacha tusikienge huko kwa shule, Madam Principal ameombea mtu akachapa pawa akaamuka. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive it.
Mama Rachel, pokea neema katika jina la Yesu.
Oh, yes.
In the name of Jesus. It says, though I speak with tongues of men and of angels and have not charity, I become a sounding brass or a tinkling cymbal.
Though I
Now, verse 2. And though I have the gift of prophecy and understanding of all mysteries
and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountain, and love no charity, I am nothing.
yes, Amen.
Amen.
It is good to mix your gift with love. Bible inasema hata ukuwe naye yote, kama hauna upendo ni kazi bure. Walk in love, walk in love. Love is the foundation for every spiritual gift. For God so loved the world, he gave himself. He gave his begotten Son. Love is the foundation of every spiritual gift. Mimi naangaliaga venye mapasta wana handle wakati wanafanya ukombozi, mtu anamkomboa, unaona mtu mpaka wanakanyaga na mguu. No, it's not right. It's not like you must love the person. You must respect the person. Hallelujah. You must handle the person with dignity, with care. Yes. Lazima upende watu, usipende sadaka ya watu. Sadaka si mbaya, but penda watu. Love the people. Let the people feel that you love them. Wacha wahisi kwamba kuna upendo fulani uko nayo juu ya maisha yao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mshiriki mmoja wa hapa akanishika akaniambia, Apostle, nimeona unanichukia ya ukweli kweli kweli. Naona unanichukia kabisa. Nikamuita. Nikamwambia, unaona wapi? Akaniambia. Nikamwambia, unajua mtu mwenye napenda ni mtu kama wewe sasa. Wewe ningekuchukia hata ungekaa. You cannot survive the hatred if I release. I love you so that wewe ni part of my example. Na I need better things from you.
Yes.
Badilisha mtazamo. Hallelujah. Hauwezi fanya kazi ya Mungu hii kama haupendi watu. Ambia mwenzako penda watu.
Penda watu.
Ah? Mwambie penda watu. Mwambie fanya na watu kazi. Hallelujah. Unawezaje kuwa kwa department wewe peke yako? Work with people. They have many people here. Hallelujah.
Amen.
Msichana wetu mmoja juzi alikuwa anahitaji pesa fulani. So wakamuuliza, na marafiki yako ni kina nani? Ati mimi sinanga rafiki. Kwa wewe una shida wewe. You have a problem. Pesa yote haiwezi toka kwa ukoo yenu. Inamaanisha usaidiangi watu. Inamaanisha watu wakiwa na shida haujejua, lazima ukuwe na marafiki 5.
Oh yes.
Wacha kukuwa na maadui tano kwa church, kuwa na marafiki tano ambayo wanajua huyu ni rafiki yangu. Mbona wananiangalia na macho ya mshangao? Macho ya dukuduku. Sema amen. Love people.
Amen.
Love people. Have compassion for people. Kuwa na mzigo ya watu. Asema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya mwisho, because of time, tutaendelea next week. Develop spiritual discernment. Develop spiritual discernment. Lazima ukue. Discernment ni uwezo wa kufafanua, kupambanua vitu wakati, kupambanua kati ya roho ya Mungu na ya giza, kupambanua kati ya unafiki na ukweli. Hello?
Yes.
Hebrews chapter 5 verse 14. Hebrews chapter 5 verse 14. Jesus, Jesus,
You are highly lifted up.
Jesus,
Jesus,
you are,
you are highly lifted up.
Jesus,
Jesus,
you
are highly lifted up.
Jesus,
Jesus.
But a strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses
exercised to discern both good and evil.
They can discern both good and evil. Discernment is one of the signs of maturity. Are we together?
Oh yes.
Learn to distinguish God's voice from the other influence. Learn to distinguish God's voice from other influence. Unatambua Mungu wako hapa na unatambua hii sio Mungu, hii ni fake. So next week nitakuwa na deal na hiyo, na najua kwamba Mungu atatubariki na Bwana ni mwema. Amen. Naomba usimame kwa miguu yako, ambia Bwana nisaidie. Oh my God, to stay humble. Help me Lord. Help me Lord, nisaidie. Unaweza inua hiyo mikono.
Mtakatifu.
Unaweza inua hiyo mikono mbele za Bwana.
Nisaidie Mtakatifu.
Raise your hand. Ambie Bwana nisaidie. Oh my God, I will practice my gift.
Nisaidie Baba.
Oh my God, nitatembea kwa hizi vipawa katika jina la Yesu.
Baba, nitakuwa na wewe. Nitakuinua kila wakati katika jina la Yesu.
Rapalaba. Reparosialaba.
Baba nisaidie.
Mama sete.
Baba niinue.
We worship your name.
Baba niongoze katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Bwana nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana.
Baba nisaidie.
Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit.
Nisaidie siku ya leo.
Minister to my life.
Nisaidie
In the name of Jesus. We worship your name.
Nisaidie kukuinua.
Oh, Shalaba.
Nisaidie kukuinua siku ya leo.
Jesus' name.
Nisaidie kukuabudu katika jina la Yesu.
Amen. Baba tunakupa.